Na baadhi ya madereva wa magari kwenye barabara kuu ya Mombasa na ile ya Mwea kuelekea Embu walijipata taabani baada ya kufumaniwa na maafisa wa mamlaka ya usafiri nchini NTSA wakivunja kanuni za barabarani. NTSA imeanzisha msako dhidi ya magari ambayo hayajatimiza masharti ya kuhudumu barabarani kama njia moja ya kupunguza visa vya ajali barabarani.
Maafisa wa NTSA wakiandaa fumanizi ya Alcoblow mchana barabara kuu ya Mombasa, soko la Malili, wakiwinda madereva wanaovunja sheria.
There are small vibandas where this alcohol is sold. And therefore some of the drivers, as they wait for the vehicles to load, they go and partake in those quick alcohol things.
Magari aina yote yalilengwa, ikiibuka hata mikanda ya usalama sasa haitumiki.
There is no substitute of human life. We have said is now or never.
A lot of the trucks using the major highways, the buses, the compliance on the safety belt is very low. Maybe 2 in every 10 are having the safety belt, and that is a major problem.
Aidha, ilibainika kuwa baadhi ya magari yanamilikiwa na vyama vya ushirika ambavyo bado havijasajiliwa, jambo linalowapa madereva wake nafasi ya kuvunja sheria na kusababisha ajali.
We are able to confirm all documentation online. So if you're stopped now, you can be able to confirm your driving license, whether it is valid or not, whether it is fake or not.
A circle like the one you've just seen here misbehaving are circles that are wrong, and we shall no longer entertain them on our ways. We shall be very